Ni jambo la kumshukuru Mungu kuona mwenzio anapata fursa ya kwenda kuwatumikia Watanzania kwa nafasi za kisiasa. Ni jambo jema, lakini ni changamoto, na mimi nimezungumza naye kamweleza changamoto anaoiface, matarajio kwa maana expectations za rais na za Watanzania juu yake, na nikamwambia nini cha kufanya kwa maana ya ushauri wangu, kwa sababu mimi kwenye siasa kidogo na nimekaa huko najua, naamini ataweza. Ana elimu nzuri, ni kijana, ana ari, unajua ile spirit ya kufanya kazi anayo, na ana uwezo, capacity yake sina shaka nayo. Kwa hiyo ni kumwombea kwa Mungu, kwa sababu mwisho wa siku lazima utarajie na Mungu aweke mkono wake. Lakini mimi binafsi bila shaka alimteua na Watanzania wana imani naye na anaweza. Sasa unajua mimi huwa najimiss mimi mwenyewe. Yaani mimi nikiwa sitakuwepo kwenye habari, kwenye usemaji ndo nitajimiss mimi. Wasimisi mtu, mimi mwenyewe ndo najimisi yani. Lakini kwa maana ya Young Africans wanatakiwa na wanapaswa kuwa na mtu ambaye at least anaiboost team. Unajua hizi vilabu hivi, usemaji wa dunia yetu na kwa maana ya vilabu vyetu, unaweza kuona labda sio professional, lakini ndio matakwa yenyewe ya vilabu vyetu na matakwa ya mpira wetu. Unajua unasema kuna mtu anauliza, ushasikia wapi msemaji wa Madrid, msemaji wa Manchester? Una swali ya ovyo ovyo anaulizwa mtaani. Hii kwanza ilikuwa ni mpango wa FIFA wa kila club kwa ajili ya afisa habari, lakini kila nchi nayo ina utamaduni wake na aina ya ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo Haji hawezi kuwa sana afisa habari wa Manchester na ufanyaji kazi wake na utoaji taarifa yake. Kama utavunja sheria na kanuni na utaratibu uliowekwa na FIFA au TFF utakuwa unakosea. Lakini kama unakwenda kwa misingi ya utoaji wako wa habari ni kwa mtindo sahihi, mi sioni kwamba kuna shida. Na kwa aina ya mfumo wetu tuliojiwekea ambao bado tunategemea gate collection, bado tunategemea kuboost mambo kuyapeleka. Unaona Haji na kwenda anatangaza habari ya timu na boost Simba Day, naleta watu kwenye mpira, napiga kelele kwamba kesho tunacheza mechi, kesho kutwa tuko Mbeya, unatumia page zako. Afisa habari wa Simba na Yanga hutakiwi kukaa kwenye laptop peke yake, ukakaa unajifungia ofisini unaisha press conference. Kwa hiyo Yanga wanahitaji afisa habari at least wa robo ya kaliba yangu. Kumpata Haji Manara mwingine ni wanazaliwa kila baada ya miaka 10,000. Kwa hiyo ngumu, lakini at least wampate robo ya, vinginevyo wataendelea kupiga mark time. Mimi Simba tulishakaa katika hali ngumu kuliko walokuwa nao Yanga, au inakaribiana hata kama hatujafika pale, lakini uliona bado nilikuwa niko stable, bado nilikuwa na push team, bado nilikuwa naleta ari, bado nilikuwa najaza uwanja. Kwa nini? Kwa sababu ya ndio hiyo. Sitaki kumzungumzia mtu, nazungumzia nafasi. Inawezekana na fit, lakini wanahitaji, unajua timu ikiwa iko chini, we watoka. Mimi nilikuwa nakaa kama mwendawazimu, napigana huku, nimemwambia Malinzi hiki, huku nimewapush washabiki, huku nime you see, watu hawa unawapa nguvu. Yaani mimi sijasikia, nataka nisikie kauli ya kutoka kwa watu wa Yanga, hasa rafiki ndugu yangu Dismas akiwapa hamasa watu wa Yanga, kuambia inawezekana, tutafika, tutakwenda, tuchangie. That's ndio usabari. Huwezi kukaa ukasema una sign tu kutoa press release. Wa Simba na Yanga, Simba na Yanga tofauti na Ruvu brother. Simba na Yanga ni lazima kuna wakati useme, ukemee, ufoke, uite watu. Mimi fikiria tuko tujachukua ubingwa 3 years mfululizo, lakini bado Simba ilikuwa inajaza viwanja kuliko Yanga ambao ndio kwa defending champions. Unadhani kwa nini?
Sababu nilikuwa na push. Naambia tunaweza, hata pale ambapo nilikuwa naona hapa tunafungwa, lakini mimi naambia tunaweza. Simba haiwezekani kwa sababu Simba sisi, unajua Yanga wanazungumzia mfadhili. Yanga wanamzungumzia mtu, Yusuf Manji mtu. Simba tunazungumzia uwekezaji na ubadilishaji wa muundo. Mohamed Dewji Mo sio Mo kama Mo mfadhili, Mo ni mwekezaji. Ameweka 20 billions. Simba imeweka brandi yake, imeweka mtaji wake ambao ni wanachama na umaarufu wake. Mo ameweka mzigo, sisi tumeweka mtaji wetu, brandi yetu, brandi ya klabu. Mo hajawahi kuomba ufadhili wa Simba kwa sasa hivi. Mo ni mwekezaji kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo Mo haiwezi kutokea kwa Simba kwa sababu Mo hawezi kuondoka. Ataondoka hela yake anamwachia nani? Kwa hiyo tuachie hela, akituachia si ndo raha. Sheikh, atuachie 20 billion. Yuko mtu anaweza kaacha 20 billion. Kwa hiyo watu wanazungumza eti Mo anaweza kaondoka, haiwezekani. Ataondokaje? Yaani mimi niweke hela hapa Serena Hoteli, niwe mbia, nimeweka bilioni 10, alafu unaambia naondoka, namwachia nani hiyo hela? Yaani unaelewa tofauti? Yanga wanazungumzia mtu wa kwenda kumpiga mizinga, tupe milioni 300 tukasajili. Sisi hatuzungumzii mtu wa kwenda kumpiga milioni 300 mzinga. Yaani Mo hawezi kuondoka. Kwa hiyo vitu tena viweke very clear. Yaani kwetu sisi Simba tushavuka huko mambo ya kupigana mizinga, sio kutoka kwa wafadhili, tushavuka, tushasahau. Sasa hivi tuko ni investment, ndio maana kuna bodi ya wakurugenzi inaendesha mambo, kuna budget inatokana na mtaji tuliokuwa nao. Vipi tuta invest kwenye biashara, vipi tuta invest kwenye miundombinu, vipi tuta invest kwenye timu. Mambo ya kupigana mizinga sio kumfuata Manji unamvizia koti hadi tupe milioni 20 tukamlipe sijui nani. Tushavuka huko. Hatuko huko na haturudi ngo. Tushabadilisha muundo. Kwa hiyo lazima ieleweke, sisi tumebadilisha structure. Yaani Yanga no way kama wataweza kumove kwa kutegemea mtu, wabadilishe muundo wa klabu. Ule muundo ndio watu waje kufuata muundo. Sisi tulibadilisha katiba, tukatengeneza structure mpya. Watu Mo mwekezaji kaja kuufuata muundo. Yanga wanaanza kutengeneza mtu alafu baadaye ndio tengeneze muundo. Hiyo haiwezekani. Watapiga sana mark time. Lazima, na nakuhakikishia wasipobadilisha muundo, hey, twende kazi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.